Kulingana na muuguzi mmoja katika hospitali ya rufaa ya Baringo, wawili hao wanaendelea kupata nafuu.
And James Ngetich sustained a gunshot wound on the left gastrocnemius muscles. Some of superficials, not so deep, but he is also in a stable condition. But the other guy is still bleeding, active bleeding. Kimayo, Patrick Kimayo is still bleeding, but they've stabilized him.
Viongozi wa sehemu hiyo wameitaka serikali kuwahakikishia wakazi usalama wao na kukabiliana na mashambulizi hayo ya wahalifu.
Zile vifaru vyenye zilipelekwa Laikipia siweze kuletwa kwa sababu hawa nguvu ya OCS ya Mochongoi, ya police station ya Mochongoi haitawaweza. Nguvu ya officers wetu ya Baringo upande hiyo ya Mochongoi haitawaweza. So tulitarajia kwamba tutakapotoa hii wito tutapata reinforcement ya kutosha.
Kwingineko, eneo la Kerio Valley na sehemu za kaunti ya Laikipia zimekuwa zikishuhudia visa vya uhalifu kwa muda mrefu. Baadhi ya mashambulizi hayo yamekuwa yakifuatwa na yale ya kulipiza kisasi, hali ambayo imeathiri watu vibaya, hasa wanawake na watoto. Kupungua kwa lishe, wizi wa mifugo na mzozo kuhusiana na maji ni baadhi ya masuala yanayozua uhasama wa kijamii katika eneo hilo.
Nyanya wa miaka 90 na nyanya wa miaka 100, wale ambao wanafunga mifugo hawalali na wameishi maisha marefu, lakini sasa hawalali kwa sababu wanaogopa akilala ng'ombe yake inakujiwa.
Na ilifikia wakati shamba langu la eka 5 likakuliwa lote, nyumba yangu ikachomwa na kila kitu mpaka kitambulisho na simu. Ilinibidi nitoroke, na wakati huu nimehifadhiwa na rafiki mwenzangu. Na zaidi ningeomba viongozi wawe mabalozi wa amani katika area hii yetu. Ni kwa sababu bila amani mkulima hawezi lima, mchungaji hawezi chunga.
Wakazi wanatumai kuwa kampeni za amani zitachangia pakubwa katika kudumisha amani katika sehemu hiyo. Nancy Okware, Dira ya.